So kwenye GBP AUD tukianza kwenye one year time frame tuliseti chart yetu. Structure yake ni complicated kidogo, ukiwa beginner lazima unakimbia kwenye hii structure. So tukiweka line chart GBP AUD kwa information za one year time frame, kuna combination ya structure mbili. Kuna hii almost ilikuwa ni downtrend, sawa, si ndio? And then tupo kwenye hii move ambayo ni general. Generally tukiangalia hii move ambayo tupo sasa hivi one year ni uptrend, sawa? Tupo kwenye uptrend. So hizo ni information from one year time frame, na tuna shift mindset kwenda kwenye time frame ndogo kupata undani wake zaidi, kwa sababu bado soko linafanya pullback kwenye hii uptrend ya one year. So mwaka tuliopo ni mwaka ambao soko linafanya pullback, na tukiangalia target zake kubwa, sawa, kuna hizi point ambazo ndo zinategemewa soko lireach. Kwa mfano kuna hii, unaona kuna hii ni iko complicated sana hii, ukijichanganya hapo umeumia. Kuna hiyo point, kuna hii point nyingine hapa chini, sawa. Sawa, kuna hizo point hizo, kuna hizo point mbili, kuna hapa na hii hapa. Ngoja kwanza hapa nina nini kitu hapa. Okay, so tunaendelea. Ngoja hapa. Hii simu hii sinaoita hii jamani. Subirini kidogo hapa, kuna kitu narekebisha. Okay, tunaendelea. Okay.
Power off.
Ngoja tuendelee hapa. Naona hapa kuna simu imeingia, na mambo yakawa ni mengi. So kuna hapo si mnanipata sasa hivi, mnanisikia? Au umeacha kunisikia tena? Nasikika hapo? Ah, okay, sawa. So tukiangalia kwenye hii move kwenye miezi 12, uhitaji mkubwa ni kuleta price kwenda hadi kwenye hii level. Sawa, hii ni one year time frame. Na soko kwa hapa hii level ya juu, it means limeitumia as resistance. Si ndio? That's why lime react hadi kuja huku chini. So hii ndio point ambayo iko targeted as one year. Tukienda kwenye 6 months bado tunaona soko lina uhitaji wa kwenda tu chini. Sawa, na tukiangalia kwenye 6 months tunaona kuna almost hatuwezi kuita ni minor, ni zone ambayo inaweza kutumika kama kurudisha price, but hii movement ambayo ipo ni aggressive. Ukiangalia soko linavyo drop, lina drop aggressive sana. Tukienda kwenye 3 months hatupati information zozote za market kufanya reverse kurudi juu. Tukienda kwenye monthly time frame tumeanza kupata hizo information za kurudisha price juu, na hii movement ambayo inafanyika sasa hivi kwenye monthly time frame ni kwenda ku break hii level ya hapa juu. Sawa. Unaona? Ni kwenda ku break kwenye hii level hapa juu. So ni level ambayo ndo tunategemea soko liende likaivunje. Na lishaivunja hii level, maana yake linavunja high low, si ndio? Linavunja high low na kutupa information za kuonesha kwamba soko lime change na kuanza kufanya ile pullback ambayo inahitajika kwenye one year time frame. Si ndio? So sisi tupo kwenye mazingira ambayo soko linafanya pullback ya kurudi hadi na lipo near kwenda kugusa kwenye hiyo target ambayo inatakiwa soko li break and then tuendelee. So tukienda kwenye weekly time frame bado information ni zile zile, na tunaona weekly time frame imeshatengeneza minor uptrend kwanza kwenye hii level hadi hapa. Hii ni minor uptrend ambayo haina information yoyote ambayo inatuonyesha kwamba hii uptrend ime dry au imeanza kuonyesha information za kurudi. Maanake bado kuna information kubwa sana ya kufikiria tu kubuy. Sawa, as weekly structure. Hiki ni minor uptrend cha weekly ambacho wewe kama day trader unatakiwa take advantage kufikiria kwamba natakiwa nifikirie kufanya kubuy. Na ukiangalia hii structure tayari isha break high ya kwanza. It means kinachohitajika sasa hivi ni kutengeneza impulsive na kuja kuleta kufanya retracement. So Kama ni mtu ambaye utasubiri retracement ya weekly, it's okay. Kama ni mtu ambaye utaenda kuangalia internal structure ndani ya hii structure ambayo unaiona kwa hii candlestick ya weekly kwenye structure ndogo kama 4 hour na kadhalika, kujua undani wake tunapata ni kipi, lakini main target ni kwenda kugusa kwenye ile eneo hapa juu. Sawa, hiyo ndo main target ya hii movement. So tukienda kwenye daily time frame, tukiangalia hapa tunaona almost kama vile kuna information za kufanya pullback, lakini pia tunaona kuna kiminor resistance ambacho kipo hapa. Sawa, ambacho najua tu almost ni kama soko lita break kwa sababu lina uhitaji wa kwenda juu. Sawa, na hapa hii ni movement ambayo ni impulsive move. Sawa, ukiangalia vizuri hapa kuna hii move ambayo ilikuwa ni high high kwenye hii position, soko likafanya pullback kubwa sana and then imetupa impulsive kuja ku break hii high high. So ni eneo ambalo unatakiwa makini sana kwenda kutake advantage, especially kama unataka ubuy au kama unataka usell, kwa sababu anytime breakout inaweza kutokea, anytime pullback inaweza kufanyika. Sasa ni jinsi gani tunavyoenda kutake advantage hapa, au tunatakiwa tusubiri? Tukienda kwenye 4 hour time frame tunaona tayari within ile structure ya daily time frame, ukiangalia hii movement imeshafanya retracement na ipo kwenye impulsive move, kwa maana ya kwamba information ni kwamba ile candle ya daily inaweza kubreak pale, kwa sababu soko halina information yoyote ya kurudisha price chini ukiconsider kwenye 4 hour time frame. Na hiki kimove ambacho kinaonekana hapa maana yake ni kwenda kubreak hiki kilevel cha hapa juu. Nachora mistari mingi kwa sababu nataka niwaelekeze. Nitakuwa naonesha na point kila sehemu. So mistari itakuwa ni mingi sana. Lakini kikubwa mcatch kitu. So hii movement ambayo inaonekana, it means ni kwenda kubreak hii high. Na hii ni almost ni kiminor uptrend from 4 hour time frame na kilikuwa aggressive sana. Sawa. Unavyoenda kutrade hapa ni kuna kusubiri ifanye breakout au kusubiri au kuingia and then stop loss yako itakuwa below kwenye hili eneo. Ngoja nionyeshe mfano hapa. Hiki eneo ambacho kinatumika as support level kwa sababu na trade continuation. So tunaanza kuangalia, okay. So kwenye hii ile eneo market ambayo ina react, tunaenda kuangalia decision candle kwenye lower time frame, decision candle kwenye lower time frame ili tuipate. Tukienda kwenye 1 hour, decision candle ni ipi? Hatupati. Almost hapa kulikuwa kuna consolidation candle ambayo imedecide iko wapi? 30 minutes consolidation, sio sehemu ya kuingilia hii. Hii sio sehemu ya kutrade jamani, kiuhalisia tu. Hili eneo huwezi kwenda kutrade, I say, oi oi oi, hata kama ni kubuy. Na hii pia ina consolidate vibaya mno. Ingawa ni advantage ya kubuy, lakini siwezi kukushauri kutrade eneo kama hilo. Kwa sababu ina hapa tena kwenye ukiangalia kwenye 15 minutes ni maybe usubiri breakout ya hiki consolidation sasa. Kwa sababu ukiingia hapo inaweza kushinda ku break and then ikarudi chini. Kwenye 5 minutes inatupa range ambayo ipo near resistance. At least iki break hapo unaweza kutake advantage, kwa sababu advantage kubwa sana ni breakout. So iki break hapo unaweza kutake advantage ya buy. Lakini si muda sahihi wa kwenda kutake buy kwa sababu hata kwenye lower time frame zinatukataa. So at least subiri ifanye breakout vizuri, i decide kutoka humu. Information zote zimeshaonekana kwamba ita decide. So subiri decide kutoka. I decide close above ndo uingie. Kwa sababu sidhani kama kutakuwa kuna uhitaji wa kufanya fake breakout ya kurudi ndani. Kwa hiyo kama kwa mtu ambaye unatumia time frame ya 5 minutes, tayari decision candle ishaonekana, imesha decide kutoka. Kama unasubiri time frame kubwa zaidi hata 15 minutes, unaweza kutumia 15 minutes kusubiri i close, but undani wa 15 minutes uko kwenye 5 minutes na unaona msema imesha decide. So unaweza kutake advantage ya buy. Ila ni sehemu ngumu sana ya kutrade na si high probability area ya kutake advantage, but kwa sababu time frame kubwa zinahitaji hicho kitu, una take advantage tu hapo, na final TP yako inakuwa kwenye mazingira ambayo ni breakout ya monthly. Si ni pips ngapi hapo hivi? Final TP ndio hii kweli? Ngoja niangalie hivi. Yeah. Si hapa itakuwa ni pips ngapi kutokea kwenye hii level mpaka hapa? Jamani, sasa na pips 40 tu, pips 40. So setup yako itakaa namna hiyo. Kwa ni kusubiri entry, unaisubiria kwenye 15 minutes As decision candle ya 15 maybe ili iwe strong. Maana unajua zaidi unapokuwa unasubiri confirmation kwenye higher time frame, ndio ile strength ya ile au ule uwezo wa confirmation unaongezeka. Kwenye lower time frame zaidi information zinakuwa ni zile za haraka zaidi, so mara nyingi huwa hazina advantage. Kwa unaweza kuwa unasubiri kwenye 15 minutes au kama umezoea 5 minutes hivyo, but kwa sababu tumeshaona information kubwa kwenye higher time frame, ni kuleta price kwenye hilo level na breakout inatakiwa ifanyike. We are good to go mpaka kwenye hii level hapa, lakini nikisema ambacho ni kigumu kidogo, take advantage. Sawa, twende pair ipi nyingine after hii? Ni pair ipi nyingine? Gold tayari, Bitcoin bado watu wana hold. Sijui tuende kwenye pair gani nyingine. Euro AUD, Euro AUD. Okay, Euro AUD. Ngoja tuende kwenye Euro AUD. So kwa huyo mwenye kwanza, huyo mwenye nani huyu aliyeuliza GBP AUD, umenielewa? I think hapo GBP AUD na umenielewa. So hata kama ukichukulia hapo setup unajua kabisa kwamba ni kwa sababu moja mbili tatu. Okay, so tunaenda kwenye after Euro AUD tunaenda kwenye silver. Hiyo ndio itakuwa ni step nyingine. Euro AUD, Euro AUD, Euro AUD ni hapa, ngoja ni add Euro AUD. Nakumbuka hii tulifanyia analysis hii, ikatoa entry market open kama vile ili behave vibaya, lakini nilikuwa nipo sawa kwenye, yeah. Euro AUD hii hapa setup yake ya Euro AUD, ingawa ili behave vibaya pale ilivyo open. Na ikumbuka hii analysis ilikuwa chini ya sema wasiziangalie kwa sababu wasizi trade mimi, sikuwa nazifanyia tu analysis kwa hapa tu overview kwamba soko linahitaji nini na usubiri na nini. Hapa ndivyo open nilipita na watu ambao kama waliweka, sema ilikuwa ni siku gani? Ilikuwa kama ni Jumamosi, so sidhani kama kuna mtu ambaye aliweka pending order. Huwezi kuweka pending order Juma weekend, haikubali. So kwa watu ambao walisubiri confirmation, I think hii ndio ilikuwa ni setup ambayo tulifanyia analysis. So ngoja tu nifute and then nianze upya. Ngoja nifute and then nianze upya. Haya. So tukienda kwenye hizi pia natakiwa tu nianzie mwaka mzima kwa sababu information zake huwa sizikariri kichwani. Haitofautiani na ile ambayo tumetoka. Information ni zile zile. Ukiangalia tupo kwenye uptrend, sawa? One year. Portion yetu tupo kwenye uptrend na soko lipo kwenye linafanya tu just like retracement then tupate impulsive, lakini ni retracement ya mwaka mzima. So 6 months bado tunaona market ipo kwenye retracement, but kuna zile positions za advantage ambazo unaweza kuzitumia as market ku return, kama hii position hapo ambayo ndio soko lina face kwenda ku touch kwenye hiyo position. Tukienda kwenye 3 months bado soko lina uhitaji na halina information ya kurudisha price juu. Sawa. Tukienda kwenye monthly time frame tushaona information za kurudi juu within internal structure ya 3 months. So kwa hapa maana yake soko lina uhitaji upi sasa? Maana yake lina uhitaji wa kurudi kwanza, first ni kwenda kutouch kwenye hii point. In case kama litachukua lita ignore kwenda juu, maana yake litaitumia hiyo kama entry ya kuendelea bearish. So hiyo ni point ambayo inafaa tu aggressive. So lakini unajua kwamba long term soko linahitaji nini? Sawa, ni kwenda juu sio chini. Kwa be careful soko likienda kulicha. Tukienda kwenye weekly time frame information ni zile zile, hii kabisa ni general. Ukiangalia hapa ni hiki ni kiminor uptrend ambacho kimetengenezwa kuanzia hapa mpaka hapa, si ndio? Na hakina information yoyote ya kurudi. Si mnanielewa hapo? Hakuna any information ya kurudisha price. Maana yake isha break high high ambayo ni hii, na ipo kwenye impulsive move, haijafanya tu retracement. So retracement information yako utaipata kwenye daily time frame kama kuna haja ya retracement. Tukiangalia kwenye daily tunaona market ipo kwenye near minor resistance ambayo ni hii. Sawa. Ambayo pia inatakiwa ifanywe breakout. Sasa tu consider kwenye.
Kwenye 4 hour time frame hii movement tukaiangalia vizuri undani wake. Je, uptrend hii inaonyesha information za kurudi kwa sababu ipo near kwenye kiminor resistance cha daily. Ukiangalia vizuri huku soko halina information zozote za kurudi chini. Soko halina information zozote za nini? Za kurudi chini. Ukitaka kujua kwamba halina information za kurudi chini, una sell kwenye hii position. Ukitaka kujua kwamba soko linatakiwa libuy au una take sell ili ujionee vizuri. Kwa hapa soko bado lina uhitaji wa kwenda juu. Limesha break hii decision, indecision. Ilikuwa kwenye indecision hapo na consolidate. Lime consolidate and then lime decide kuondoka. So kama lime decide kuondoka hapo hutaki kwenda kujichanganya, kwenda kufanyaje? Kutake sell, utaumia. You will cry a lot. Lakini final touch I think itakuwa ni hapo kwenye 4 hour. And then iki break up manake we are good to go, tutaondoka nayo tu. So hii decision candle tunaenda kwenye 1 hour ili tutake entry. 1 hour. Okay, let's go. 1 hour, okay, 50 30 minutes hakuna ambayo ime close. 30 minutes imebakiza kama dakika 2 close. Okay. Okay. 15 minutes I think itakuwa na candle ime close hapo. Bado na yenyewe. So after candle ku close above hii structure, manake kuna probability kubwa ya ku take buy haya mazingira, sawa, kwa ku trade internal structure ya candlestick ya 4 hour time frame before haija close ina close na wewe ikiwa ndani ya nini, ya movement ambayo unaenda kuna target final touch ambayo ni hapa above, sawa. Tukihesabu pips tokea mazingira ya tukio mpaka eneo la take profit, kuanzia hapa chini, watu wa derive mpo hapa, kuanzia hapa hivi mpaka hapa, ipo vizuri, pips 134. Maana pia kama vile inanitamanisha nianze kuitrade. Mbona movement zake kidogo inatembea na pips nyingi sana, 134 pips nyingi sana kwenye currency hizo. So jamani, setup yetu itakaa namna hiyo. Take profit yako, first take profit itakuwa ni kwenye hii area. First TP, this will be our first TP. Sawa, we together hadi pale. Hii euro AUD, ngoja nije niangalie, haiwezekani pia inakuwa inatembea vizuri hivyo, afu sijawahi kuitrade. Hii ndio itakuwa TP moja, ile inayofuata itakuwa ni final TP ambayo itakuwa ni below hii level. So final TP yetu itakuwa ni hapo juu. Sasa mnaona uzuri wa kuanzia time frame kubwa kuja time frame ya chini. Yaani unaanzia time frame zile kubwa tawania. Yaani ukija kufika kwenye hizi time frame ndogo huhangaiki kwa sababu unajua soko linataka nini kwa muda fulani, linahitaji kipi. So unakuwa unafanya maamuzi ambayo kidogo unakuwa upo, yaani huogopi. Lakini ukiona unaruka ruka vi time frames, si daily, ukitoka daily si 1 hour 15 minutes, hakuna ku trade hivyo jamani. Kuna information nyingi sana unapoteza. Mwisho wa siku unakuja una buy sehemu ya kusell. Kumbe ilikuwa ni pullback ya time frame kubwa una buy. So setup yetu itakaa kama namna hiyo na itapita aggressive kwa sana kwa sababu ni pullback. Lakini pullback hii itaenda kuishia kwenye take profit 2, and then baada ya hiyo take profit 2 tupate movement ambayo iki break pale iwe aggressive kabisa kuondoka. Euro AUD tumeelewana? Euro AUD. Euro AUD. Hapo mmenipata jamani. Mimi najaribu kuwapa some free session ambazo ni za muhimu. Yaani kama mtu unahudhuriaga vitu ambavyo navifundisha, it means kuna vitu ambavyo unapata. Euro USD tayari. Euro USD tayari. Jamani, Euro AUD. We together Euro AUD. Euro AUD ambaye ni nahisi Euro AUD hapo tupo sawa. Na setup hizi hapa. GBP AUD hapa. Hii hapa inatembea hivi almost TP1 sasa hivi.
Ingawa zinatembea pips chache kwa sijui kwa nini. Okay, silver, tunaenda kwenye silver. So almost TP1 ambayo itakuwa ni ambayo final TP itakuwa ni above. Okay, so twende kwenye silver. Ni mbaya. Silver, silver. SAG USD, SAG USD, silver US dollar hii hapa. Uzuri live trading ya hivi unafanya analysis na baada hapo vitu vina happen. Ndio uzuri. Sasa tukienda kwenye silver tumwanzie time frame kubwa pia. Ambaye ngoja video yake hii ngoja ni mute and then.